Mi hakuna kitu kingine nilikimbia kwa shetani, nilikuwa naogopa tu aibu. Ni aibu ambayo hata ukiwa na mali utakapokufa watu watasema huyu kweli alikuwa na mali lakini alikuwa ni wahovyo. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua ukweli na uhalisia kabisa ni kwamba mtu hata akiwa na mali, kwa mfano, nilikuwa naangalia siku moja clip YouTube, kwa nimepita tu kuta mtu anayedaiwa kuwa mwenyekiti wa kijiji Kigoma huko alikuwa anatembea na wake za watu. Kwa hiyo watu wakakusanyika, sio alitaka kumpiga mawe. Unaona bwana, watu wazima kabisa, yani wana complain, bwana, sisi mwenyekiti anachotufanyia hapana bwana, hapana, hapana, anaona wake zetu kabisa. Nikaanza kuona kumbe mtu hata akiwa na hadhi fulani, aidha ana cheo, ana pesa, ana kitu chochote, ikiwa vitu anavyofanya ni vya hovyo, watu wanamdharau. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mtu hata awe rais, kama staili yake ya maisha ni hiyo, watu watamdharau, ila tu watakuwa wanainamia kwa chini kwa sababu hawana kwa kusema, ila mioyo yao inamdharau. Kwa nje wanaweza wakawa wanamheshimu kwa unafiki au kwa sababu ya cheo, lakini ndani ya mioyo wanamdharau. Mimi nikasema hapana, nadhani maisha masafi ni maisha yenye heshima ya milele, ni maisha yenye heshima duniani na ni maisha yenye heshima hata baada ya maisha haya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nikasema maisha ya wokovu yanahitaji umakini mkubwa ili uwe na mwisho wenye heshima. Ili uwe na mwisho wenye heshima yanahitaji umakini mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lengo kabisa la kuokoka na kufanya ibada ni ili tuwe na mwisho wenye heshima. Na mimi nakwambia, amini au usiamini, ukiokoka kweli kweli na ukafanya ibada, haijalishi una mali au hauna, haijalishi una pesa kiwango gani, haijalishi una magari mangapi, yani haijalishi ulikuwa unavaa, umeokoka kweli, umeokoka na Mungu unamwabudu kweli. Ndio maandiko ambayo tunasoma akina Yohana walikuwa wanavaa ngozi za ngamia, lakini Yerusalemu yote walimwendea. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiokoka kweli, wewe lazima mwanadamu aina yoyote akuheshimu, kwa sababu wewe unakuwa una tabia za mbinguni, wewe unakuwa unafanania sana na Mungu mwenyewe aliyemuumba mwanadamu. Na kwa sababu kila mwanadamu ana uungu ndani yake, lazima atakuheshimu tu. Ni kweli kuna wakati anaweza akajifanya kama anakudharau kwa sababu yeye ana gari, lakini kuna wakati mwingi atakuwa anakuonea wivu. Ila kwa nini atakudharau? Atakudharau kwa nje ili akukatishe tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Wanadamu wote wanaokuambia wokovu sio ni utumwa, wokovu ni kubanwa, labda nikiokoka sitaweza kuwa na kibinti, ni wanadamu ambao wanaonyesha ni kama kuwa na kibinti ni maisha mazuri sana, ila huwa kuna wakati wanajuta mpaka wanasema heri mliookoka. Jina la Bwana libarikiwe. Na tena sio huwa kuna wakati mwingi wanajuta. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama iko kibinti kio kinampa pesa, wakati mwingi wanajuta. Wakati niko Muhimbili mwaka wa kwanza, kuna binti mmoja aliwahi kunitafuta, na kwa alivyokuwa ananifahamu alikuwa anajua nyumbani kwetu sisi tuko kidogo kiuchumi chini kulinganisha na wao. Kwa alinitafuta, japo aliambiwa mapema kwamba huyu mtu unayemtafuta sasa hivi ameokoka, kwa hiyo sio yule uliyosoma naye primary, kwa sababu aliwahi soma na mimi primary na alikuwa ananifahamu. Na ni kweli kwa wakati ule tulipokuwa primary, yeye ndo alikuwa anaonekana ni kama ndio mzuri mle darasani, elewa. Lakini injinia anasema tulikuwa tunasemaga mabinti wazuri kule zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi Yesu peke yake ndo mzuri. Sasa yule binti yeye akajua kwamba ile namna yeye kuwa mzuri, Bado iko, yani bado iko kama ilivyo kwa watu wengine. Nitafuta siku ya kwanza kanisalimia, nikamjibu vizuri tu. Jibu vizuri kwa amani kabisa. Siku ya pili za asubuhi. Ndugu, mimi sisalimiagi za asubuhi. Wananisalimia za asubuhi. Okay. Anyway, achana nayo. Hiyo ikawa iko hivyo. Siku ya tatu umeamkaje? Ambia, sasa ndugu yangu samahani kidogo, naomba tafadhali ufute namba yangu kwenye simu yako. Naomba tafadhali futa namba yangu. Ina maana kwa sababu mimi sijaokoka, naomba ufute namba yangu. Bwana, mimi nilishawahi kuwatafuta wanafunzi tuliosoma nao wote na namba zao. Kuna mwanafunzi mmoja tulikuwa tunasoma naye alikuwa anaitwa Robert. Na namba mimi ya Robert miaka mingi tu tunawasiliana kila siku. Na namba za kina Fadhili ninawasiliana nao. Wewe nimekutafuta siku mbili tu unaanza kusema nifute namba yako. Jamani, kwani mimi si ndio mwenye namba? Na mimi ndio sitaki kuwasiliana na wewe? Sasa kwani lazima? Kwa sababu mtu kama namba yake, hata namba yake umepewa. Ndio maana mimi sasa hivi hata wazazi wangu wakitaka kumpa namba yangu mtu, wananipigia simu kuniomba ruhusa mimi kwamba mtu fulani ameomba namba yako tumpe. Otherwise, yani okay, ni kweli wanaweza kawa wanaogopa kwamba ataulizwa namba yangu umetoa wapi, lakini mimi wakati mwingine sina hata haja ya kuuliza namba yangu umetoa wapi. Na nyoka na wewe mwenyewe mwenye namba, yaani umetoa wapi hiyo achana nayo.
Hakuna cha.
Tunanyoka na wewe mwenyewe ambaye tayari ndio una namba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, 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 amen.
Mimi wewe sikuuliza namba yangu umetoa wapi, japo kwa sehemu kubwa nilijua huenda aliyempa namba ni fulani, kwa sababu toka nilipomaliza form 4, form 6 nilikuwa na simu, lakini nilikuwa nabadilisha line karibia kila baada ya miezi mitatu, na lengo langu kubwa lilikuwa nipotezane na watu wanaonijua, nianze kuishi kwenye ulimwengu wangu ambao Bwana tu ndo atakuwa rafiki yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Sasa hivi tukaenda tukabishana bishana pale, baadaye nilipoona asikii na nielewi, ilibidi nipige simu ili ajue kwamba ninayeongea ni mimi, sio kwamba simu kuna mtu amehaki. Ninayeongea ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilipiga simu nikamwambia naomba ufute namba yangu. Aliongea maneno mengi ya kunikejeli na kunitukana. Unajua ulokole kiujumla ni maisha fulani ambayo ni ya kijinga sana. Ni maisha fulani ya kijinga, ni maisha fulani analogi. Maisha fulani analogi kwamba sijaiona mwanaume mjinga kama wewe. Ni maisha fulani ya kijinga sana ambayo unaweza kutukana tukana vimatusi vingi ati kwa sababu umemwambia tu mtu futa namba yangu. Sasa sijui futa namba yangu vinaendanaje na sijawahi ona mwanaume mjinga kama wewe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaniambia maneno kama hivyo. Hapo akaniambia iko siku utapatwa na shida, utanikumbuka tu. Nikamwambia my dear, nitapatwa na shida sawa, lakini sitakukumbuka wewe. Yaani kiukweli kabisa sitakukumbuka wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na nilijua wakati wowote nikitafuta namba yake nikamtafuta, bado anaweza akawasiliana na mimi kwa moyo tena mweupe kabisa. Kwa sababu hata wakati ule aliponitukana matusi, ile namba alijifanya kama vile yani mpumbavu mkubwa wewe, alafu akafuta ile namba. Ila kiukweli hakufuta, alibaki nayo. Alipobaki nayo alimpigia simu yule aliyempa namba kwamba naomba uniombee samahani kwa sababu nimemuongelea lugha za matusi. Sasa yule akamwambia kwamba bwana, mimi nilishakwambia, na kwa sababu nilishakwambia, yule mtu mimi namfahamu, nimeishi naye akiwa ameokoka, nimeishi naye mwaka mzima akiwa ameokoka, nilishakwambia misimamo yake naijua. Kwa hiyo sasa wewe hapo jua umeshaharibu kazi, mimi yule siwezi kukuombea msamaha, kwanza hawezi kunielewa. Sasa ninachojaribu kuongea ni kwamba sio tu walishawahi kuwepo wengi wengi tu, wengi wengi, na ila huyo huyo ndo niliyemwambia afute namba. Wengine hao wengi nilikuwa nikiongea nao siku moja wanaacha kuwasiliana na mimi kwa sababu ya kile ambacho nakuwa nimewashirikisha. Walikuwa wananifahamu kama ni mpagani, walinifahamu wakati ambao Walishawahi kunitafuta wengi, yani wengi walishawahi kunitafuta wengi, na sijajua walikuwa wananitafuta kwa nia gani. Huenda tu ni urafiki, lakini kijumla mimi sikupenda sana kuwa na urafiki na mtu yeyote. Ndio maana ilikuwa tu wakinitafuta. Kwa mfano, kuna binti moja nilisoma naye na alikuwa hana shida sana, tatizo lake alikuwa kubwa sana, lakini alivyonitafuta, kwa sababu kuna ukaribu tulikuwa nao wakati nasoma naye, nilimuuliza tu bado unaendelea na wokovu? Alivyonijibu ndio, nikamwelekeza mfumo wa ibada na maombi, afu baada ya hapo nikamwambia kabisa kwamba namba yako, ila tukimaliza kuongea hapa na iblock, kwa hiyo hatutaongea tena, lakini naomba Yesu awe nawe na kutangulie. Naamini ifuata mfumo wa ibada, Mungu atakuwa pamoja nawe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Sijajua kama alifuata au hakufuata, kwa sababu nadhani maamuzi yake. Hivi juzi juzi tu ndo nikasikia kwamba sio ameolewa. Lakini ninachokisema ni nini? Kwa jumla maisha ya imani yana tu vitu kama uto kuonekana wewe ni analogi. Siku moja nilipokuwa nawaambia wanafunzi wa Muhimbili kwamba my dear, mimi wakaniambia mtumishi, wewe usijikute eti kama vile wewe hautaki kuwa na binti, wewe mabinti wamekukataa. Nikamwambia my dear, mimi ni hot cake, yani kama ningetaka kuwa na mabinti ningekuwa nao wengi tu.
Kweli ni kweli ni kweli.
Unaelewa? Nimewakataa mimi nimewakataa mwenyewe.
Mimi shahidi.
Sasa kuna siku moja bwana walinikuta kabisa, yani nimepigiwa simu. Alafu nimepigiwa simu, ile simu nimeipokea mbele ya macho yao, unaelewa? Ile simu nimeipokea mbele ya macho yao, alafu nimeongea na yule binti mbele ya macho yao. Alafu yule binti nilichomjibu mbele ya masikio yao na wao wamesikia. Unaona? Sasa nilipokata ile simu akasema, unamjibuje binti hivyo? Nikamwambia ndio majibu aliyostahili haya.
Ni kweli na utaka huo msimamo.
Sasa unamjibuje binti namna hiyo bwana? Nikamwambia ndio majibu aliyostahili, kwa sababu kwa jinsi alivyoniingia alistahili majibu kama haya. Sasa hapana bwana mtumishi. Nikamwambia sikia, mimi kama mimi najifahamu, mpaka hapa nyie mnaniona na mnaniita mtumishi. Hapa nimeshapoteza vingi. Yaani kule kwenye Ufilisti kule nilikuwa na mabinti kule. Wakati naokoka niliwatumia message ngumu, message ngumu. Yaani message haionyeshi kwa huyu mtu ameokoka siku mbili au yaani haionyeshi kwa huyu mtu ameokoka, sababu mimi niliokokea shuleni. Nilivyorudi tu nyumbani, nilituma message ngumu kwa yule binti, nilituma message nikamwambia sasa nimeamua kuokoka na kusimama na Yesu, kwa hiyo mimi na wewe naishia hapa. Uzuri ni kwamba mimi kama vile tulikuwa tuko tu kwenye mkataba na yule binti. Kwa hiyo yeye alikuwa anasema kwamba mimi ukinipenda na mimi nakupenda, usiponipenda na mimi sikupendi. Kwa hiyo mkataba ukawa umeisha pale. Akaniambia tu kwamba bwana, wewe nenda tu kampende Yesu wako, kampende tu Yesu wako. My dear, tokea pale mpaka leo hajawahi kunitumia message wala kunipigia, hajawahi. Yaani ni 50 zake 50 zangu, mimi na Yesu wangu, yeye na maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Ninachojaribu kusema ni kwamba ziko nyakati ambazo tunaweza tukawa tumeingia gharama kama hizo, kwa sababu yani tukianza kupiga hesabu labda za watu waliotutafuta kwa mazingira mbalimbali, wako watu walitutafuta kwa nia ambazo hazijulikani, yani ziko tu hapo katikati hapo, ziko hapo, ziko zina swing hapo, hazijulikani. Huyu mtu ana nia nzuri mbaya, mbona haeleweki? Lakini nao tulipowaonyesha njia tunayopita wakaona, nadhani kwa huyu mtu hatuwezi kumuingia kirahisi. Lakini unajiuliza swali kwamba unajua mimi bwana, mimi kuna maswali mengine najiulizaga sana kwamba kwa mfano hivi mtu kwa mfano anatakaje kwamba ni kweli mtu anajuana na wewe, lakini mbona sisi kuna watu tunajuana nao na hatuwasiliani nao muda mrefu na hakuna tunachopungukiwa. Yaani kwa nini wewe kwa sababu anajuana na wewe basi anataka ndo awe anawasiliana na wewe? Yaani kwa nini hivyo? Kwa nini iwe hivyo? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen,
Kwa nini iwe hivyo? Kwani kama unanijua, unanifahamu, okay, sijui tulisoma wote, usipokuwa na namba yangu kuna madhara gani? Jina la Bwana libarikiwe. Sembuse hata mtu wa kanisani mwenyewe asipokuwa na namba yangu hakuna cha ajabu. Yaani hakuna cha ajabu chochote kile, kwa sababu kiujumla kanisani kwenyewe tulikuja kumtafuta Mungu na Mungu anapatikana kanisani. Mungu hapatikani kwenye namba ya simu. Yaani labda kukiweko na kitu ambacho kina haja sana, kina umuhimu sana, lakini vinginevyo Mungu mwenyewe huwa yupo tu, na Mungu alikuwepo hata kabla simu hazijakuwepo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Najaribu kuona kwamba hiyo nimezungumzia upande mmoja, lakini najua viko vitu vingi ambavyo vinakuwa vinakuja ili kuweza kuweka mitego kwa mtu, kuweza kuweka mitego kwa mtu na kumtoa kwenye njia aliyoko.
Ni kweli, ni kweli.
Na ni ukweli kwamba ndugu mmoja aliwahi kufundisha pale kambi kuu, mpaka leo wanamuita mzee wa chula. Wanamuitaga hivyo hivyo mzee wa chula, alikuwa anaitwa James wa Makambako. Alifundisha kitu kimoja kwamba shetani hakati tamaa.
Sana. Hakati.
Shetani hakati tamaa. Wewe kwa kadri unafanya jitihada kumtafuta Mungu, yeye hakati tamaa, yani hakati tamaa kukurudia rudia tena na tena. Wakati wewe unaweza kuwa unafanya ibada, kuna wakati unaona sasa hivi ni kama nimekata tamaa, mimi bwana sasa hivi naamua tu nianguke sasa, bora nianguke. Nishaona kumwabudu Mungu ni kama Mungu hayupo, ngoja nianguke. Shetani yeye hakati tamaa. Wewe yani wewe amua kufanya ibada, amua kuanguka, yeye hakati tamaa. Na hata ukianguka bado anaendelea kuendelea kukupiga huko huko ulikoanguka. Kwa hiyo wewe anguka, simama, utajua wewe, yani yeye yuko pale. Ukisimama na kusubiri, ukianguka yeye yupo, anaendelea kupiga. Kwa hiyo ukisema mimi bwana sasa hivi bwana nimeamua nizile, nimeamua nizile, nimeamua, nimeomba maombi, nimefunga, nimeamua nizile bwana, nimeamua nizile. Alafu kiujumla kabisa sio kwamba Mungu hayupo. Ila kiujumla wanadamu tuna uzembe mwingi. Yaani kwa mfano rahisi ni ile ambavyo unaweza kukuta mtu anafunga labda siku 6 kavu, alafu baada ya hapo anakaa mwezi mzima afungi. Au anaomba leo masaa 6, anakaa wiki nzima haombi. Huyu mtu anategemea asiumwe kwa sababu ya masaa 6 aliomba siku moja. Wakati Biblia haikusema omba masaa 6 siku moja. Ilisema mmeshindwa hata kukesha nami kwa saa moja. Maanake Biblia ilitaka uombe saa angalau saa moja kila siku. Formula ya Biblia ni kwamba maombi ni mfano wa chakula. Hauwezi ukala chakula kingi leo ukavimbiwa ikaepusha wewe kesho kuona njaa. Leo ukila chakula kingi ukavimbiwa, kesho njaa itauma vile vile. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Sasa ninachosema nini ni kwamba wanadamu anaweza kufika sehemu akasema kwa jitihada zilizofanya naona ni kama Mungu aonekane, basi naamua kuanguka. Lakini wewe amua kuanguka, shetani yuko pale. Yuko pale anakusubiri kwamba anguka, njoo vizuri huku ili nikupige vizuri. Kwa hiyo ukianguka hujamkomoa shetani. Na yani ukianguka yani yeye yupo. Hata kusimama kwenyewe umesimama, lakini bado na yeye yupo, anakufuatilia kila kona. Anakufuatilia kila kona. Anakufuatilia, yani anakufuatilia kuliko wewe unavyojifuatilia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ninachoongea nini? Yule mtu akasema kwamba ibada zinatufanya tuwe kama vyura. Sasa kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu alisema chura kama chura, chura kama chura. Alikuwa anamzungumzia shetani, ambapo wakati tamaa kwamba shetani hawezi akaja, kwa mfano, yani shetani hawezi akaja moja kwa moja kumwangusha mtu aliyesimama, lazima aje kwa kunyemelea, yani aje kwa namna ambazo hatagundulika kuwa ni yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Akawa anasema kwamba chura ukimbeba na ukimweka kwenye maji ya moto hivi, yani ukimweka kwenye maji ya moto hivi chura, ukimtumbukiza hivi, chubwi, chura anaruka.
Akisharuka kwenye yale maji ya moto maana yake amepona, unaelewa? Sasa ndio kama shetani, maana yake angekuweka kwenye jiko moja kwa moja, ungeruka, ungeepuka kwa sababu ungegundua. Sasa anachokifanya, anaweka maji ya baridi, hapo anamweka chura mle ndani. Chura si anajua mazingira haya ni salama. Hapo yale maji yanakokewa moto kule chini, yanaanza kuchemka. Unaelewa? Sasa vile joto linavyoanza, chura anaona kwa kawaida maji hata kwenye mto huwa yanachemka, na aka kajoto, unajua chura ni tunamuita ni poikilotherms, yani yeye joto lake linafuata joto la mazingira. Yeye hawezi kutengeneza joto la ndani, tofauti na binadamu au ndege ambao wanatengeneza joto la ndani. Hawa nyoka, vyura, mijusi wanafuata joto la mazingira. Kwa mazingira yakiwa yamechemka, na wao wanafanyaje? Wanachemka. Kwa hiyo kwa vyote vile maji yanavyochemka anakuwa anaona hii namna, nadhani maji yalikuwa ya baridi sana, lakini hivi yanavyochemka ni kama ndo mazuri hivi. Lakini kwa kadri yale maji yanavyoendelea kuchemka, baadaye anaona mbona ni kama humu ndani hali inazidi kuwa mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yule jamaa akasema ibada zinatakiwa zikufanye uwe chura ambaye joto linapoongezeka wewe utakuwa unabadilisha ngozi. Joto linaongezeka unabadilisha ngozi. Alafu unaweza ukaishi hata joto linapokuwa kubwa na haufi hata kama uko kwenye maji ya moto. Lakini ninachoamini ni kwamba siamini sana kwamba ni kweli unaweza ukawa una ibada zinakuongezea ufahamu, maarifa, zinakuongezea kujua hila za adui, zinakuongezea vitu mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Zinakuongezea vitu mbalimbali. Lakini katika hivyo vitu vyote ambavyo ibada zinakuongezea, bado kuna kipande ambacho ukijua tu hila ya adui ni vyema tu unajitenga nayo mapema. Hata kama ikiwa ni kama vile ulihisi vibaya. Yaani kwa mfano, yule binti alikuwa na haki zote za kumwambia mimi nimemuhisi vibaya, kwa sababu hakuna neno baya lolote aliloongea. Alinisalimia tu za asubuhi au umeamkaje, ambayo ni salamu hata mtu anaweza akakusalimia ukiamka, akakusalimia umeamkaje. Hakukuwa na neno baya lolote aliloongea. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya kuona mbona ni kama namtenga. Au kwa sababu mimi sijaokoka. Alianza kuniuliza maswali, au kwa sababu mimi sijaokoka. Nikamwambia hapana ndugu yangu, mimi tu watu wa jinsia kama ya kwako huwa sitaki kuwa karibu nao. Kwa hiyo ina maana kwenye simu yako hauna namba ya msichana hata moja? Sina. Na ya kwako wewe futa tu. Futa tu, hata ya kwako mimi nafuta, kwa hiyo sina. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunapokuwa tunamzungumzia adui huwa ndio huko hivyo. Hivi unavyotuona, sio mimi tu, hata wewe kwenye wokovu yani kuna namna umegharamika. Kuna namna umegharamika. Huenda umegharamika muda, kuna vitu umegharamika. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini zaidi ya hayo sio tu wewe umegharamika. Zaidi ya hayo wewe umegharamikiwa.
Ni kweli.
Umegharamikiwa gharama ambayo hailipwi kirahisi kwa namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Ni kweli, ni kweli.
Nilipokuwa naandika kitabu kimoja, wacha nitakimalizia. Mimi kwa sababu Mungu aliniokota kwenye tamaa ya zinaa, mimi nadhani Mungu alitaka kila mtu alikookotwa ahubiri sana. Yaani kama mtu nilipata kuelewa sana kwa nini baba anahubiri sana uzima. Kwa sababu ya vile ambavyo nakwambia kikohozi kilikuwa kikishika mwezi mzima. Mimi kweli nilikuwa naumwa, yaani nilipokuwa mfilisi nilikuwa naumwa, ila matukio ya kuumwa yalikuwa machache sana. Yaani machache. Machache kiasi kwamba naweza nikahesabu. Nakumbuka niliumwa nikiwa form 2, nikaja nikaumwa tena form 6, form 5 mara moja. Yaani unayahesabu. Ila siku nyingi tu nilikuwa mzima. Amen.
Lakini nadhani ya kuwa Mungu kila mtu anamuokota sehemu yake ili yule mtu akawaokoe watu wa sehemu ile aliyookotwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amina.
Sasa katika moja kati ya andiko mimi huwa naitafakari ni andiko hili la Wakorintho wa kwanza 6 ambalo Paulo anasema kwamba katika Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 15, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. 18. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mimi mstari wa 20 tu, mlinunuliwa kwa thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Mlinunuliwa kwa thamani. Damu ya mafahali na ya kondoo ilishindikana, ikalazimika damu ya mtu imwagike. Jina la Bwana libarikiwe. Mlinunuliwa kwa thamani. Kwa vyote vile kitu kinachonunuliwa kwa thamani na chenyewe kinakuwa cha thamani. Yesu asifiwe. Na chenyewe kinakuwa cha thamani. Zawadi alikuwa anacheka wakati mimi namwambia mimi ni hot cake. By the way ni kwamba ukiokoka tu kabisa, ukiokoka hata kama hauna hela, yani ukiokoka tu, kuokoka tu kwenyewe peke yake, kuokoka kwenyewe tu peke yake, kuwa na Mungu peke yake kunafanya watu waanze kukuangalia kwa jicho la tofauti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Humu mitaani sio wote hawataki tu kuolewa kwa sababu hawataki. Hawataki kuolewa kwa sababu wanaangalia masumbufu yanayopata walioolewa. Kwa hiyo uliookoka wanakuangalia kama hot cake kweli, kwa sababu wanajua wewe Bwana ameushika moyo wako. Lakini kumbe upande wa pili, na si wenyewe tuliookoka pia tunakuwa tunajua kwamba hivi tulivyo ni wa thamani kiasi gani. Jina la Bwana libarikiwe. Bila shaka una shoot hapo haupo, ule mwanga wa kule unaharibu video, wewe haupo, hauelewi chochote. Jumla ni kwamba hii thamani kama hata mtu kama yeye mwenyewe anaiona. Ndio maana niliwaambia kwamba maandiko ya kwenye waraka wa Yohana, ngoja niangalie hapa Jumamosi ile siku ya soma. Waraka wa Yohana bila shaka ni waraka wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana, kuna andiko linasema mwana wa Mungu hujilinda wala adui hamgusi. Hiyo andiko wewe tuone hapo, waraka wa kwanza wa Yohana kwanza 3:4. Kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. 5. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. 6. Kila akaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yu na haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Hapana, sio hilo. Lakini bila shaka mnaweza mkawa mlishawahi liona hilo andiko.
Kujilinda na yule mwovu hamgusi.
Kwa hiyo kujilinda ni moja kati ya sehemu ya maisha. Kujilinda ni moja kati ya sehemu ya maisha ambayo tunakuwa nayo na tuko nayo, tunaishi siku zote. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:18, tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Tunajua kila mtu aliyezaliwa na Mungu, tunajua kuwa hatendi dhambi. Lakini sio tu kwamba hatendi dhambi, sio tu kwamba hatendi dhambi, sikia hapo bii yake. Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio tu hatendi dhambi, bali hujilinda. Wakati huo ambao hatendi dhambi, anakuwa anajilinda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana nakwambia maisha ya imani yanahitaji umakini. Yaani hatukatai kufanya kazi na Wafilisti. Hatukatai kufanya kazi na Wafilisti. Na kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba Wafilisti sio wale tu walioko nje kule. Wako Wafilisti wengine hata kanisani mnasali nao.
Kabisa kabisa
Siku moja bwana, nilisikia baba anasema kwamba hivi unajua kuwa mtu anaweza akasali kwa uaminifu hapo kanisani hata miaka 15, lakini alikuja ili aje kuzima ndoto ya kijana fulani, au alikuja ili azime ndoto ya binti fulani, na ni mwaminifu kabisa, alipiga maombi katika mifungo mara nyingi, katika kuomba mara nyingi, katika ibada mara nyingi, na haonyeshi dalili yoyote kwamba alikuja kwa nia hiyo.
kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani iwe anajijua au hajijui, lakini hana dalili yoyote kwamba alikuja kwa nia hiyo. Na ndio maana akasema kwamba kanisa hili mimi hata ukitaka ukaoe kule nje sikukatalii, kwa sababu sio wote walioko humu ndani ndio wao labda wana nia njema sana. Mna humu ndani pia kuna maajenti pia. Shetani huwa hakosi kukusanyika katikati ya wana wa Mungu.
Ni kweli, ni kweli.
Ikawa siku hiyo wana wa Ayubu walipokuwa wameenda mbele za Bwana, shetani naye alikuwa katikati yao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo katikati ya kusanyiko, hata kama wakasema kwamba tunakuwa tunaalika nguvu za Mungu zishuke, ni kweli zinashuka, lakini pia adui naye huwa haachi kuweka maajenti wake wafanye kazi. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa unachokuja kukiona ni kwamba kujilinda ni sehemu ya maisha ya mtu aliyeokoka. Ili aweze kuishi maisha ya usafi, kujilinda ni sehemu ya maisha. Yaani kujilinda ni sehemu ya maisha. Na wakati mwingine kwa watu kama mimi hapa, hata kama nikionekana kama najihami, hainisumbui chochote. Amen. Kwa sababu kunguru mwoga hukimbiza ubao wake, na kwa vyote vile yale maisha yanamfanya aishi siku nyingi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi unajua hakuna shida yoyote. Kwa mfano mtu akasema, ila huyo jamaa na yeye anatatanika kweli. Yaani yeye akiwa na namba ya binti tu kwenye simu yake anatatanika, atakuwa jamaa ana kiroho kidogo sana. Hamna shida, ni vyema mtu akaonekana na kiroho kidogo lakini akawa salama kuliko akawa na kiroho kikubwa alafu akaanguka yani. Kwa sababu shetani ana uwezo wa kumpampu mtu na kumfanya ajikute ana kiroho, lakini kumbe ni kiroho ambacho kinamfanya akaanguke. Sasa ni heri usiwe mtakatifu sana na usiwe na kiroho. Baba anasemaga kwamba hata kama umeokoka sana, yaani hata kama umeokoka sana, yeye huwa anaongea hivyo kwamba hata kama umeokoka sana, mimi ambaye sijaokoka sana na kushauri kwamba epuka ukaribu na mtu wa jinsia tofauti. We mnayeongea na wewe umeokoka sana, lakini mimi sijaokoka sana. We ni wa kiroho, mimi wa kimwili, sijaokoka sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Wewe ni wa kiroho, wewe unamjua sana Mungu, Roho Mtakatifu anakuongoza katika kweli, Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Lakini wa kimwili tunaamini katika kanuni za kawaida. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana kwenye kile kitabu nimeandika vipande viwili. Kuna kipande kimoja kimeandika kanuni za kawaida za mtu kujilinda na zinaa. Kanuni za kawaida ambazo hata mtu akisema mimi ni Muislamu, hakuna andiko pale, yani ni kanuni za kawaida kabisa. Ni kweli ni Biblia imeandika, lakini Biblia ni formula. Unajua Biblia imeandika watu waliishije walipata faida gani, watu waliishije walipata hasara gani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini ni principles za kawaida. Kama andiko tumeliweka, ni andiko la kutusaidia tu. Tukisema labda ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ni andiko la kutusaidia tu, lakini uhakika kinachoharibu watu ni makundi.
Ni kweli.
Yaani hiyo hata mtu ambaye hajaokoka. Leo tulikuwa pale feri, sasa kulikuwa kuna mtu anahubiri, akawa anaombea rais, anaombea posta. Sasa kuna mtu tukawa naye pale kwenye bajaji, nikamuuliza huyu jamaa ni mwinjilisti, lakini hivi kama ungekuwa mtumishi wa Mungu na hali ulionayo hapo sasa hivi pesa hauna, hivi ungeanza kuombea rais au ungeanza kujiombea wewe mwenyewe? Akasema, bwana rais angepata baadaye, mimi ningeanza kujiombea mimi mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Unachokuja kuona jamaa hajaokoka yule, yani amevaa tu t-shirt fulani ya Kisabato ina logo ya Seventh Day Adventist, lakini jamaa hajaokoka, yani yuko tu vizuri, ila inaonyesha kabisa kwamba maombi kabisa lazima nianze kujiombea mimi, sio kuwaombea wengine. Hajaokoka, unaona ni kanuni ya kawaida, ila sisi walokole na wewe wetu tunaanza kuombea Israeli wanapigana, Ukraine, migogoro ya kivita. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu huwa vinahitaji principles za kawaida kabisa, yaani havihitaji kunyumbua maandiko kwamba iliandikwa. Yaani kama andiko litawekwa ni kusaidia tu, lakini kile kitu kwa kanuni za kawaida kinaeleweka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Inaeleweka. Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba hapa hata haya maandiko niliyosoma sikudhamiria kusoma. Kwa maandiko niliyodhamiria kusoma sijasoma. Lakini tu nimejikuta nimeongea na muda wa kuongea umeisha. Ila ninachoweza kusema ni kwamba kujilinda ni moja kati ya kanuni.
Amina.
Na ni kweli wokovu, unajua kwenye maisha ya wokovu bwana, mimi nasemaga huwa ninakuwa niko tayari wakati mwingi kuonekana kama mjinga fulani hivi na kuonekana kama sio wa kiroho, sababu watu ambao wanaogopa kuwa na namba za kibinti wao, za mabinti wao sio wa kiroho, hawajasimama na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu angesimama naye angewawezesha kushinda dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Biblia ndio ukweli ambao ilisema bali wao hujilinda. Unachokuja kuona sababu inayosababisha hao wana wa Mungu wasitende dhambi ni kujilinda.
Ni kweli
Yaani hiyo ndio sababu ya ukweli kuliko sababu nyingine yoyote.
kabisa.
Ili andiko nimelikumbuka kwa sababu niliandika kwenye kitabu changu kile cha kwanza nilichoandika, ujue wokovu utakao kutua mizigo yako. Niliandika ile andiko na nilichambua vizuri sana. Ni moja kati ya andiko ambalo nalipenda kwa sababu katika sehemu ambayo walokole wa siku hizi wamekosa ni sehemu ya kujilinda. Wao wanamwachia Roho Mtakatifu afanye mwenyewe. Kama ni kuishinda dhambi, wanataka Mungu mwenyewe awezeshe, au waombe maombi Mungu mwenyewe afanye. Lakini kumbe huwa tunaomba maombi ili maombi yafungue akili au yatupe njia ya kujilinda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Yaani maombi yenyewe kazi yake ni kweli, maombi yanaangusha ngome, yanaangusha kila wazo lijinwalo kinyume na kusudi la Mungu kama ilivyoandikwa katika Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3 hadi 5. Lakini pamoja na hayo, ili hayo maombi yakaangushe zile ngome, lazima uwe na namna za kujilinda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Na ndio maana maisha yote ambayo unaishi, let's say kwa mfano mtu alitoka kwenye ukahaba akaokoka. Amen. Kama asipojilinda, awe anajua wakati wote ana garantia 100% kurudi kwenye ukahaba.
Ni kweli.
Yaani kama tu akawa anaomba maombi na kutegemea Kutegemea kwamba nadhani kwa maombi tu Mungu atatenda mwenyewe. Mimi hata nikiwa naendelea kuongea na makaba wenzangu, nikiwa na chat nao, tunapiga story zile zile, tunaongea maneno yale yale, hamna shida yoyote. Hapana my dear, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapana, ndio maana mimi nilipookoka tu, yule binti sikutaka utani naye. Sikutaka hata kumwambia kwamba okoka na wewe. Sikutaka haya majadiliano kwamba okoka na wewe ili ukiokoka na wewe. Mimi sikutaka kwa sababu niliona huu ni wewe sasa hivi. Hapa sasa hivi ni kuamua tu kutembea na Mungu. Kama vitakujaga vya kwao huko mbele, amina. Visipokuja basi ndio tuwe tumeishia hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Ndio tumeishia hapa. Sikutaka na yani sikuwahi hata kumwambia. Sikuwahi hata kumwambia kwamba okoka. Sikuwahi. Kwa sababu nilijua kwa vyovyote vile. Yaani ni kama unakuwa unacheza madangi hivi. Unachota maji baharini, unachota maji baharini, unaleta kwenye kisima. Ukitegemea uikaushe bahari, maji yajae kwenye kisima. Sijui unakuwa unafanya nini. Kwa vyovyote vile utachota unstoppable na bahari haitaisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Ni kama mchezo fulani tu ambapo hakana maana. Lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba tunahitaji kuwa ni watu ambao tuna umakini mkubwa. Ibada na maombi tunayofanya vitufanye kuwa na umakini mkubwa. Na kwa kusema maneno haya, kiumbe kama mimi kwa kweli, kwa kuwa kiumbe kama mimi ni hot cake kiukweli kabisa, nitaongeza namna za kujilinda sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Unajua hii dunia bwana huaga iko hivi hivi. Huaga iko hivi hivi. Na kuna wakati hata pale Mbeya penyewe, Mbeya pale yuko baba Mbarikiwa mwenyewe. Huwa anatangaza kwa watu, jamani, kama una namba ya simu ya binti ambayo haina matumizi maalum, nakusii block hiyo namba na uifute. Kwa hiyo wazee wa kutii maagizo huwa tunafuta zile namba afu tunafanyaje? Tuna block. Kwa sababu kunguru mwoga ukimbiza ubao wake. Imetangazwa mbiu, jamani, kama una namba ambayo haina matumizi ya lazima, ambayo haina matumizi ya lazima, we hiyo namba ifute. Ifute. Nyani mzee kasema ifute hiyo namba. Usijikute wewe una Roho Mtakatifu ambaye ni zaidi ya Biblia. Ifute hiyo namba. Kwa hiyo unaifuta tu kiroho safi, unaifuta kwa moyo mweupe kabisa, tena wa kupenda, sio ule wa kusema kwani namba zangu mimi zinamuhusu nini? Zinamuhusu kwa sababu amepewa dhamana ya kuilea roho yako.
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Zinamuhusu. Kwani mimi nikiwasiliana na yule binti yeye kinamhusu? Kinamhusu. Otherwise ondoka kanisani. Kama unataka asiwe anakuhusu, ondoka. Mbona walioko kule duniani hawafuati? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Wewe tatizo lako wewe ni kwamba wewe umetaka kulelewa na yeye, vinginevyo ondoka kanisani tujue umeamua kuwa Mfilisti. Kwa sababu wako watu pale wakaona tu kwamba bwana, nadhani mifumo ya hapa inatubana, kuolewa tunachelewa, siku zinazidi kwenda. Mchungaji kasema watu wajaze fomu, watu fomu hawajazi. Bwana, si ngoja twende huko tunani tukaolewe tu huko. Utajazaje fomu wakati wewe ni binti? Hakuna kujaza fomu binti. Vile baba anavyosemaga mfuateni Haruni, huwa anatania tu.
Ukikutana na yeye utakoma.
Nenda kakutane na Haruni mwenyewe hapo, utaona anavyoyakemea hayo mapepo, yanatoka mapepo bila kuambiwa katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu wakatoka pale wakaanza kwenda kutangaza huko, Kanisa gani ile hawaruhusu kwa jamani? Lini alisema hivyo? Mbona mnaanza kumwekea na maneno ambayo ameruhusu watu kwa wasema watu wanataka kukaa na Bwana kwanza, Bwana akae kwenye moyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu Bwana ndiye msingi wa kila kitu. Nyumba yoyote isiyojengwa katika Bwana kwa vyote vile lazima itaanguka. Upepo ukiipiga itayumba kwa haraka na itaanguka. Lakini nyumba iliyojengwa katika msingi ambaye ni Bwana, hata upepo ukiipiga hii nyumba inakuwa iko imara. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Iko imara. Ndio maana nikasema mimi naamini sana katika msingi ambao ni Bwana. Bwana ni msingi mzuri sana.
Sana.
Msingi mzuri sana. Bwana, kama kuna watu huwa wanafungishwa ndoa kanisani wanasema nitampenda katika shida na raha. Kama hayuko Bwana pale katikati, waongo wale. Ikitokea shida kidogo tu mtu anapotea. Watu wanakimbia wanarudi kwa wazazi wao. Unazijua shida na raha. Shida watu wanakula manani hayo, hiyo mizizi ya ndizi hiyo inakatwakatwa, hiyo inaenda kusagwa, unakuwa unga, unapikwa ugali. Unazungumzia shida na raha, shida na raha. Eti shida na raha, watu wanakula labda dagaa moja na pilipili. Hapo bado hujazungumzia shida na raha.
Hapo umekula
Shida na raha, watu wanalalia maji. Shida na shida unazijua wewe? Kwa sababu hizi, yani unajua mtu anaweza akawa anazungumza shida wakati yeye ana picha fulani ya shida. Kwamba nadhani shida zikizidi sana zitaishia hapa. Hamna. Bwana ana uwezo wa kuvitoesha vyote ili apime kwamba je, huu msingi ulipimwa, ulijengwa katika Bwana au ulijengwa katika vitu? Akavitoesha vyote na akakuacha, yani hata mia hauipati, hata kama unafanya kazi. Yaani kazi unafanya ila hata mia hauipati.
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Kwa mimi niseme ya kwamba ile heshima milele tunayoitafuta kwenye maisha ya wokovu tunatakiwa tuwe tunailinda sana, na ndio maana wakati mwingine ikiwa na namna yote ya ile heshima kuchafuka au kuharibika, nasema hapana Mungu, tulishapoteza vingi sana huko nyuma tukidhamiria kuitazamia heshima ya milele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Some andiko moja hapa la mwisho, nitaendelea Jumapili kwa sababu wokovu ukiuangalia tu vizuri sana, ukiuangalia vizuri sana wokovu na ukamwangalia Yesu vizuri sana, by the way unaweza ukawa una maisha ambayo vitu unaweza kuwa unaviangalia kwa tofauti sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Paulo katika Wafilipi wa kwanza, katika Wafilipi 1:20, sio Wafilipi wa kwanza, Wafilipi 1:20 anasema kama vile nilivyotazamia sana. Yaani kutazamia ni kuwa unakiangalia kitu, unakikazia macho. Amen. Unapiga mbio kukiendea. Unakikazia macho, unapiga mbio kukiendea. Kama vile tulivyotazamia sana na kutamani. Kutamani maana kuna shauku fulani moyoni ya kukiendea kile kitu. Amen. Kwamba sitaaibika kamwe. Kama vile nilivyotazamia sana na kutamani kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa hivi na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu. Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hapa ninachotaka kukizungumzia ni hichi kilichoandikwa kwenye mstari wa 20. Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali fulani katika Warumi Paulo anazungumzia sana hivyo vitu kwa habari ya kuchuchumilia. Nadhani katika Wafilipi hii anazungumzia kuchuchumilia, lakini kwenye Warumi pia anaieleza zaidi hiyo kuchuchumilia. Katika Wafilipi hii, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. 22, ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Nasongwa katikati ya mambo mawili, natamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Lakini katika Wafilipi ukianzia 7, Wafilipi 3:7, Wafilipi 3:7, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na aliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake Nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi. Imagine mtu aliyepata hasara ya mambo yote akihesabu kuwa kama mavi, atakubali yani kirahisi rahisi tu taabu yake hiyo bure.
Sio rahisi.
Nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo katika sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Yaani nimehesabu vitu vyote kuwa kama mavi, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu. Yaani Paulo anayeandika hivyo, hebu mfikirie mambo yote aliyofanya. Alafu anasema anatenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo ya nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo ya mbele. Hapa sio nikiyasahau ya nyuma niliyoharibu. Yaani mwenzako ametenda mema mengi nyuma, ila ili aendelee na spidi ya kutenda mema, anasahau mema ya nyuma, anachuchumilia ya mbele. Amen.
Amen.
Anasahau ya nyuma, anachuchumilia. Yaani kila siku alijiona mimi ni mdeni, mema niliyotenda hayatoshi nilivyotakiwa kutenda.
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mema niliyotenda hayatoshi, kwa hiyo lazima niendelee kuyasahau ya nyuma, niyachuchumilia ya mbele. Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na kaza mwendo nifikie mede ya thawabu ya wito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Lakini hapo tulipofika na tuenende katika lilo hilo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Yesu asifiwe.
Amen.
I say, nimefurahi sana ili andiko Bwana, kumbe nilikuwa nalisoma, nilikuwa sijafikia hapa palipoandikwa na tuwaze hayo. Lakini nakwambia kweli, mtu ambaye wokovu umemsaidia, wazo lake daima litakuwa ni hili.
Ni kweli, ni kweli.
Wazo lake daima litakuwa ni hili. Kuna mambo anakuwa amefanya, ila anaona bado haya mambo hayatoshi, ngoja niendelee kupiga mbio kuifikia ile medali. Namshukuru Mungu kwa kuwa hata hichi kilichoandikwa hapa na tuwaze hayo, niliandika kwenye kile kitabu kwamba kusudi la mwanadamu kuishi ni nini? Kusudi la mwanadamu kuishi ndio hili hapa. Hili hapa ambalo Paulo anasema na tuwaze hayo sisi. Sikia hili andiko nirudie tena na nitaenda kuliongeza pale hata kama nimeshaandika. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo. Yaani sisi tuliokoka mawazo yetu yawe ndo hayo. Bwana ibarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Na tuwaze hayo. Kuna mahali ni kweli amesema likiweko jambo lolote la kweli katika Waefeso. Kuna mahali amesema hapa kueleza vitu tunavyotakiwa kuwaza. Na mahali amesema katika Waefeso, lakini bado maandiko huwa yanarudi pale pale, yanajirudia kuongea kitu kile kile cha vitu ambavyo tunatakiwa tuwe tunaviwaza, tuwe tunavitafakari muda wote. Jamani, niliwaambia kwamba kwenye ile andiko la Warumi kwamba watu wa mwili huyatafakari mambo ya mwili. Ni Wafilipi 4 mstari wa 8. Wafilipi 4 mstari wa 8. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, au nianzie mstari wa 4. Ya Biblia ndio hii bwana, watu kiisoma sio mbaya. Wafilipi 4 mstari wa 4. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane kwa watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote, amani ya Mungu ipitayo akili zote, amani ya Mungu ipitayo akili zote. Ndo amani ya Mungu inapita akili zote. Amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Ndio Jumapili